NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunaendelea katika vipindi vyetu vya sira Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kitabu chetu cha Asiratu An-Nabawiyatu Sharifa cha Sheikh wetu Ismail bin Nasr bin Said Al-Aufi, Allah mtukufu amhifadhi, katika darsa ya 93. Leo tunaelezea Bibi Khadija alivyokuwa kapatwa na woga kwamba anamsubiri mtume nyumbani kwake, lakini anaona kwa muda mrefu hajarudi. Basi Bibi Khadija alipokutwa na woga kama ule, alikuwa slow down. Alikuwa Bibi Khadija tayari amepatwa na hofu. Kwa Bibi Khadija akawatuma watu wamfuatilie mtume, maana ile njia ya mtume, waende wakamwangalia mtume. Wale watu wakaenda mpaka wakafika ala Makkata, sehemu za juu za Makka, Makka juu kwa mbali, hawajamkuta mtume swalla sallam, na wakarudi. Wale watu waliporudi kwa Bibi Khadija, mtume bado ilikuwa kasimama katika sehemu yake ile ile ambayo alikuwa anaongea na Jibril. Kwa hiyo wale watu wakarudi kwa Bibi Khadija wakamwambia, bana, hatujamkuta sie. Kisha Jibril akaondoka kule kwa mtume swalla sallam. Mtume akarudi katika nyumba yake mpaka alipokutana Bibi Khadija Mtume swalla sallam. Bibi Khadija ambaye ulikuwa moyo wake umekaa unashughulika, yuko wapi mume wake ambaye ni Mtume swalla sallam, na Bibi Khadija ambaye alituma watu waende wakamtafuta Mtume swalla sallam, na watu wale wakafika mpaka juu ya Makka, lakini bado hawajamkuta Mtume swalla sallam. Bibi Khadija akaamua amuulize Mtume swalla sallam, ya Abul Qasim, ewe baba wa Qasim, aina kunta, ulikuwa wapi? Fahadathaha nabiyul karimu bima hadatha lahu. Mtume swalla sallam alipoambiwa, alipoulizwa vile ulikuwa wapi na Bibi Khadija, akamuhadithia yote yaliyotokea. Faqalat Khadija, Bibi Khadija akasema, abshir yabna ammi, yabna ammin, wathbit wathbut, na kubashiria kwamba hilo jambo lilonihadithia hapa ni jambo zuri, na wewe thibiti na ganda na shikamana na kamba hiyo hiyo ambayo uliona sasa hivi. Fawalladhi nafsu Khadijata biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Bibi Khadija au nafsi ya Khadija ipo mikononi mwake. Bibi Khadija anasema maneno haya, inni la arju, hakika mimi natarajia, antakuna nabiyya hadhihi lumma, wewe uwe ni nabii wa umma huu. Kwamba Bibi Khadija alitarajia kwamba kwa vile alivyohadithiwa na Mtume swalla salam kwamba yeye mtume ndo atakuwa nabii wa umma huu. Tutakuja kuendelea kipindi kijacho. Kwa haya machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
NRTV, jifunze hata kama chini ya mti.